Good afternoon, ladies and gentlemen, mimi naitwa Irene Faustin kutoka hapa PMTV. Kama kawaida tuko tayari kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote za burudani ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course sasa hivi kama wewe ni mtu wa kupenda sana burudani na unafuatilia watu maarufu, umeshakutana na videos zikimuonesha Zari the Boss Lady aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz akiwa yuko anafunga ndoa, yuko kwenye sherehe fulani hivi, ni sehemu ya garden na yuko na mpenzi wake sasa hivi Shakib, wanafunga ndoa. So kinachoshangaza mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hatuoni picha, si kwenye page ya Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wa Instagram au Twitter au and so and so, wala Shakib, hakuna kati yao ambaye ameweza kupost. Kwa fununu ndogo ndogo tumeona watu wengi sana participants ni watu wa Netflix, so inasemekana hiyo show nzima ya harusi itakuwa imepostiwa Netflix. That's why ndo maana wahusika hawajapost videos na pictures mbalimbali wakitaka kwamba watu waende Netflix wakasubscribe au wakafanya kinachohitajika waweze kuangalia kupitia Netflix. Lakini kwa clip ndogo ambazo zimeweza kupatikana, nimefuatilia baadhi ya comments, watu wanasemaje kuhusiana na hili, kwa sababu unajua Zari the Boss Lady sisi wa Tanzania natuhusu sana, ni mwenzetu, ni mtu wetu, kwa sababu aliwahi kutoka na Diamond Platnumz. As you know, Diamond Platnumz kwetu Tanzania ni mtu mkubwa sana na tunamheshimu kwenye tasnia yake ambayo yupo. So far nimeangalia comments, watu bado hawaamini kama Zari the Boss Lady yuko tayari na amefunga ndoa, na watu wengi wana question like kwa nini kwanza hawajapost? Cha kwanza. Cha pili ni watu wana question kwenye hizo video ambazo zimeonekana, wameonekana tu watu tofauti tofauti, hawajaonekana viongozi wa dini and so and so. So watu wanaona, wengine wanasema kwamba hii ni movie ya Netflix inaendelea au ni movie zile zilizokuwa anacheza Zari the Boss Lady zinaendelezwa, kwa hiyo ni kama kipengele tu wamekiweka, that's why, lakini sio kweli. Mimi kwa kufuatilia zaidi nimebahatika video short ambayo hiyo inaonekana na mmoja wa watu ambao wanahusika hapo. Nimeona wale ambao waliocheza movie ya ambayo inapatikana Netflix ya Young Famous. Nimemwona Fantana, mmoja wa watu ambao walikuwa wanasemekana tena na hao, na huyo atakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, of which kutokana na hiyo kitu basi inaonekana hii video itakuwa na vitu vingi, kutakuwa na drama zimeendelea hapo, kutakuwa na vitu vingi vingi vimeendelea. That's why maybe hata Netflix wameona it's a profit au ni kitu cha benefit, ndo maana wamekiown. Na inasemekana pia inaweza ikawa Netflix ndo watu ambao wamesimamia huu mchongo mzima wa harusi ya Zari the Boss Lady. Lakini wewe pia unaonaje kupitia hii video ambayo imeweza kusambaa, lakini kumuona Shakib na Zari the Boss Lady wakiwa official ni wapenzi? Niambie kwenye comment how you see it. Na wewe unaona ni series tu ambayo wanaweza kawa wanaicheza kupitia Netflix au kuna series ndani yake? Maana unajua wasanii au watu maarufu pia nje ya umaarufu, nje ya vitu wanavyofanya, kuna maisha ya kawaida. So how do you see it? Zari the Boss Lady ameigiza tu au ni ndoa kweli kama ambavyo watu wengine wanafunga ndoa? Lakini pia watu wanasema kwamba hiyo ndoa imeongozwa sana na mwanamke, of which mi nikiangalia sijaona ile, kwa sababu we all don't know kwamba nani ameandaa hiyo ndoa, nani amesimamia vitu vyote and so and so. Just tell me on comment. Hii ni PMTV, mimi naitwa Irene Faustin. Stay where you are, stay tuned. Chochote kitakachoendelea basi sisi tutakusogezea karibu mkononi mwako. Kuna alama nyekundu, usisahau kusubscribe, comment, kushare, kulike and so and so. Till next time, this is Irene Faustin. Thank you.